Yes, kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo inatarajiwa kuwa siku ya kesho, yani Jumanne, ambayo itakuwa ni siku ya Mei 3 mwaka 2022, kama ilivyoweza kutangazwa na Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA na Shehe Mkuu ambaye alisema kwamba sikukuu ya Eid huenda itakuwa siku ya Jumatatu, yani Mei 2 au siku ya Jumanne, lakini sasa imeangukia ama itaangukia siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni Mei 3 mwaka 2022. Sasa tukiwa katika maandalizi ya kuelekea sikukuu hiyo kubwa kwa Tanzania lakini pia dunia kiujumla, rapper Fid Q amekuja na playlist yake ya ngoma ambazo atakuwa akizisikiliza katika kipindi hiki cha sikukuu, ambapo hakuna wasanii kadhaa ambao kwa hapa Tanzania lakini pia kuna wasanii wa Afrika na nje ya Afrika. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, rapper Fid Q ameposti hiyo playlist yake ambayo atakuwa akisikiliza katika kipindi hichi cha sikukuu, ambapo ni list ya ngoma 20 kutoka maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania, East Africa, Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwenye hiyo list ya ngoma ambazo rapper Fid Q atakuwa akizisikiliza katika kipindi hichi cha sikukuu, kuna wasanii wa Tanzania, yupo Darasa, yupo RICH MAVOKO, yupo Ben Pol, yupo Conboi, lakini pia kwa East Africa inawakilishwa na Nyashinski katika hiyo list ya ama playlist ya ngoma ambazo rapper Fid Q atakuwa akizisikiliza katika kipindi hichi cha sikukuu. Katika playlist hiyo, ngoma ya kwanza ni I Pray For You ya Pusha T, ngoma ya pili ni Don't Ding the Devil ya Mereba, ngoma ya tatu ni Teach Me ya Sa ama CIR, ngoma ya nne ni Writing ya Moltimer, ngoma ya tano ni Mateso ya Mavoko, inayofuata ni Letter to My Son ambayo ni ngoma ya Asha pamoja na Brianna King Joseph. Ngoma ya inayofuata ni Ajo ya Emma Cheruto, inayofuata ni Warira ya Ben Pol, Sweet Aroma ya Nyashinski, Shahidi ya ngoma ya Disaster na I Made It ngoma ya Conboi featuring Motek. Ya 11 ni Mapenzi ya RICH MAVOKO, ya 12 ni Bro Up ya RICH MAVOKO, ya 13 ni Still Smoking ya Snoop Dogg, ngoma ya 14 ni Believe What I Say ya kwake Yi, ngoma ya 15 ni Nana ya kwake Darasa featuring G-Boy, ngoma ya 16 ni Odogu ya kwake Burna Boy, Fresh and Brad, ngoma ya 17 ya kwake Solomon Buke, ngoma ya 18 ni Shouldn't Have to Wait ya kwake Ryan Leslie, ya 19 ni The Truth ya kwake Nasi, na ya mwisho ni ya kwake Drizzy Drake ambayo inaitwa Champagne Poetry. Hiyo ndo listi ya ngoma 20 ambazo rapper Fid Q atakuwa akizisikiliza katika kipindi hichi cha sikukuu. Maoni na comment yako iko vipi katika hii playlist ya ngoma ambazo rapper Fid Q atakuwa anazisikiliza katika kipindi hichi cha sikukuu? Unahisi ni msanii upi ama ngoma ipi ambayo huenda haifiti na vile ambavyo tunamfahamu ama na the way ambavyo rapper Fid Q alivyokuwa? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.